Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Esma Platnumz pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa Mange ameamua kumvaa Esma na kuamua kumchana, kusema kwamba kama Esma alivyokuwa anajishaua na kujiona kwamba yeye ni mrembo, ni mzuri, anakuwa anawavimbia kina Tanasha, kina Zari, kina Hamisa kipindi kile, kwa nini ameweza kuolewa mke wa tatu? Mange amempa Esma makavu na kuamua kusema kwamba mnapokuwa mnaamua kujishaua, mwe mnaangalia na status zenu, muangalie na hadhi yenu, kwa sababu mtu mpaka unafikia kuolewa mke wa tatu ni kwamba umekosa mwanaume wa peke yako, ndio maana umeamua kwenda kuolewa mke wa tatu, kwa mujibu wa Mange alichokisema. Kwa kama vile amempa makavu Esma, amempa maneno fulani makali. Nikasema si mbaya tuje tujadili kwa pamoja, mimi na wewe tuweze kuambiana kwa upande wako unachukuliaje kitu hichi cha Mange, namna ambavyo ameamua kumchana Esma, na je, hichi kitu ambacho amezungumza Mange unadhani kiko sahihi au ndo vile tu labda ana chuki, hatuwezi kujua mimi na wewe, lakini alichokiandika kwenda kwa Esma ndio hicho. Sasa kama ambavyo unafahamu, kwa wewe ambaye hujui, unajua Esma alifunga ndoa, na alifunga ndoa ya kimya kimya, ndoa ya kimya ambayo hawakutaka watu wengi waweze kuhudhuria. Alianza kuvishwa pete, siku iliyofuatia baada ya kuvishwa pete ikatolewa mahari, siku iliyofuatia baada ya kutolewa mahari akawa amefunga ndoa. Yalikuwa ni matukio ya tit for tat, yani leo kesho amepangana ndani ya siku tatu, kitendo ambacho baadhi ya watu walifikiria wakasema kwa mtu ambavyo alivyo kama Esma walivyo mastaa, walitarajia basi ndoa yake itakuwa ni ndoa ambayo ingechukua walau muda au ingeenda sana kidogo, umeona labda maandalizi, ilifanyike sherehe kubwa, lakini wao waliamua kufanya sherehe ya kawaida, hawakutaka mambo mengi. Na kwa mujibu wa kaka yake Ricard Momo alisema watakuja kufanya sherehe baadaye. Na Esma ameolewa mke wa tatu kwa chanzo cha habari ambavyo kimeeleza, na hata kaka yake Ricard Momo amethibitisha ni kweli Esma ameolewa mke wa tatu. Lakini sasa story iliyopo katika mitandao na namna ambavyo Esma alivyo, ni mtu fulani ambaye alikuwa akijifanya mjuaji, anakuwa ni mtu fulani ambaye anaingilia mahusiano ya kaka yake. Kwa hiyo watu wanavyoona vile ameolewa mke wa tatu wanasema kwamba amekosa pa kujiweka. Kwa hiyo Mange yeye aliamua kumchana ukweli na kumwambia kwamba yani wewe eti unajiita dada wa star alafu umeenda kuolewa mke wa tatu and you so proud kabisa na mwanaume wako eti kwamba uko mke wa tatu. Unadhani kuna mapenzi hapo? Ameoa wa kwanza, ameoa wa pili, amekuwa wewe wa tatu. Makombo. Sema Mange naye ana maneno jamani, si ni suna, si ni dini inasema hivyo. Mange kupitia Instagram page yake iliposti picha Esma ambayo ilikuwa ikimuonyesha Esma alikuwa akimnywesha kama juisi hii mume wake. Mange akaandika, da, mke wa tatu kweli? Why? Akavile viemoji vya kulia. Yaani kweli kaka yangu awe Diamond alafu nikose mume wa maana mpaka niolewe mke wa tatu. Ila Petiti atakuwa hana hata hela ya mboga jamani. Yaani mke ameona bora aolewe mke wa tatu kuliko awe mke wa Petiti. Jamani shoga yangu Esma, saa itakuwaje? Hivi na yeye ataanza mashauzi kama ya ndugu yake Mwana Hawa au? Akimaanisha kwamba Esma ataanza mashauzi kama ya Queen Darleen. Queen Darleen ndio anaitwa Mwana Hawa, kwamba kwenye ukewenza. Si unaona vitimbwi vya Queen Darleen na Sabra Mami the Brand, namna ambavyo wanapigana madongo, wanachambana kwenye mitandao. Kwa hiyo Mange akawa anajaribu kuhoji kwamba vipi kwa upande wa Esma, na yeye ataanza madongo, vitimbwi vya kujishaua kama ambavyo anajishaua Queen Darleen. Lakini kitu ambacho amekiandika anasema mke wa tatu kweli, yani unakubali kuwa mke wa tatu, ndicho ambacho alikuwa kukihoji Mange Kimambi. Lakini pia akasema Esma, kwa ulivo kaka yako star, una duka zuri, una gari nzuri, una pesa, unashindwa kupata mwanaume wa maana wa kukuoa mpaka unaolewa mke wa tatu na mwanaume mwingine tofauti. Ukashindwa kukaa na mwanaume mmoja, unaenda kuolewa mke wa tatu. Ni kweli umekosa mwanaume wa maana ambaye angeweza kukumiliki wewe na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo moja kwa moja yeye ameona kama vile kinachofanyika pale ni ujinga. Unaona? Yaani anaona kama vile ni ujinga. Kwa sababu gani? Yaani wewe mtu unaolewaje hivyo? Yaani unaolewaje mke wangapi? Yaani unajua kama vile anaona ni aibu fulani hivyo, umeona? Alafu ni kama vile kukosa pa kwenda. Ndicho ambacho Mange anamaanisha. Lakini akaendeleza kusema kwamba ila Petiti atakuwa hana hata hela ya mboga jamani. Yaani mke ameona bora aolewe na mke wa tatu kuliko kuwa mke wa Petiti. Hapa tunarejea katika zile story ambazo tulikuwa tukizungumza huko nyuma, watu wanasema kwamba watu wanamuonea Petiti. Unajua siku zote wanasema Petiti ni mbeba mikoba wa Wema. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana kitu cha kuweza kumuingizia kipato permanent, ndio maana amekuwa, mfano kama unakumbuka alivyoachana na Esma, alienda kulelewa na Queen Mai wa kuacha yule mwanamke wake ambaye walifunga ndoa. Baada ya kurejea na Esma akawa ameachana naye, na alikuwa akimlea akimhudumia vitu, anasafiri naye, anaenda wapi anaenda wapi. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana kwamba Petiti anakuwa ni kama vile mwanaume suruali, ni mtu ambaye anakuwa hana chochote. Ndio maana Esma ameona ni bora aachane na Petiti ili aweze kuolewa na mwanaume mwingine. Umeona? Kwa hiyo Esma yeye anasema yuko proud na mume wake na amefurahi kuolewa Hiyo mke wa ngapi ambao nyewe mmekuwa mkiizungumza, na yeye hajali wala nini, anamheshimu mume wake na kumthamini pia. Alikuja Esma kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, asante kwa zawadi hii kubwa ya msahafu rafiki yangu sana, mpaka kufikia mke na mume, ila nishakulilia sana katika mahusiano yangu, so unanijua vizuri na kujua vizuri, basi inshallah. Akawa amemshukuru Mwenyezi Mungu, akaweka ile hashtag ya mke wa tano, akawa ameandika vile. Watu mbalimbali wakaenda kumpongeza, lakini ilikuwa ni kama vile jibu kwenda kwa Mange Kimambi. Kuna mtu mmoja akacomment pale kwa Esma akasema, ina maana na sisi tusiokuwa na mke hata mmoja tumuoe nani kama mnakubali kuolewa kuwa mke wa tano? Esma akajibu, nyie endeleeni kurukaruka tu. Niliona pia comment ya Hamisa alimpongeza wifi yake kwa hatua hiyo nzuri na kubwa ambayo ameifikia. Kwa hiyo watu mbalimbali walikuwa wakimpongeza katika ile posti ambayo Esma aliposti, lakini Mange yeye ameonekana kumzodoa Esma kuolewa mke wa tatu kwa sababu anaona kama vile ni kukosa pa kwenda, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa na mume wake Petiti, Petiti hana mke mwingine kwa muda huu ambao alikuwa wote pamoja na wana mtoto, kwa nini asingeendelea kuwa na mahusiano na Petiti? Lakini ameamua kwenda kuolewa mke wa tatu. It means kwamba kwa Petiti ameona hakuna la maana ambalo linaendelea, ni bora ajitokee aweze kwenda kuolewa mke wa tatu. Kwa hiyo point ya Mange inamaanisha kwamba Esma amechoka, Esma hana lolote, amekosa mwanaume mwenye kumpa thamani. Nikasema si mbaya nijadili pamoja na wewe. Wewe unalizungumziaje swala hili la Mange Kimambi kwenda kwa Esma Platnumz baada ya Esma kuweza kuolewa mke wa tatu na Bwana Yahya, na ukizingatia harusi yake imeenda haraka haraka sana, na leo pete, kesho mahari, kesho kutwa ndoa. Lakini Esma kwa mujibu wake anasema huyu mwanaume alikuwa anamjua vizuri, kwa hiyo wanafahamiana. Esma alikuwa akimlilia matatizo yake ya ndoa, kwamba mahusiano yake yako hivi, na tunavyofahamishwa ni kwamba huyu mwanaume anafahamiana vizuri kabisa na Petiti, na alikuwa anampa zile 1000 2000 Petiti zile tu za kujikimu kidogo kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua kabisa kinachoendelea katika mahusiano ya Petiti na Esma. Kwa hiyo Esma anasema wanafahamiana vizuri, kwa hiyo haitokuwa shida kati yake na nani. Alikuwa akienda kumwambia labda Petiti ananisumbua, Petiti labda anihudumii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe ni mtu ambaye alikuwa akienda kuliliwa matatizo na Esma. Kwa hiyo ndio leo ameenda kwa mume wake. It means kwamba ameolewa na mtu ambaye anamfahamu vizuri changamoto zake, sijui furaha yake hivyo. Lakini kwa mujibu wa Juma Lokole anasema Esma na huyu mwanaume hawana muda mrefu toka walipokutana, takriban kama mwezi mmoja na nusu wamejuana, hatimaye wameamua kufunga ndoa. Si mbaya, si mbaya, kikubwa tu ni jambo la heri limefanyika, watu wameoana. Hicho ndicho ambacho kinatazamwa, kwa sababu ukisema watu mjuane miaka 10, kuna watu miaka 6, 7, 8 huko watu hawaoani na mwisho wa siku wanaishia kuachana. Kwa hiyo kama mkiona iko haja ya kuweza kuamua kuoana, msiangalie mna umri gani katika mahusiano yenu, mmekaa muda gani, sijui tukae kwanza miaka 2 tuchunguzane. Mtu ambaye anataka kukuoa hawezi kukuchunguza. Hiyo muda kusema kwamba anakuchunguza miaka 20, miaka mingapi, anatimiza adhma yake and then mtaendelea kuchunguzana, kwa sababu kuna aliyekamilika. Mtarekebishana kwa pale ambapo atahisi una mapungufu, na pale ambapo utaona na mapungufu mtarekebishana, mtaenda sawa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini kwa hichi kitu cha kusema kwamba oh, Esma ungekaa kwanza huyo mwanaume mchunguzane, mmewahi kuoana mapema, sijui nini, inakuwa kama vile highlight semantic. Lakini tuzungumzie point ya Mange Kimambi kumwambia kwamba Esma amekosa kumuoa, Esma amechoka, anamwambia huna lolote, yani ulivyokuwa unajishaua unasumbua mawifi zako, kumbe na wewe naye ni wale wale, huna hata mwanaume wa kukustiri mpaka umeamua kwenda kuolewa mke wa tatu, hufanani, upendezi. Yani ukizingatia hata na zile comments, baadhi ya watu ambao walikuwa comment pale kwa Mange wanasema no, mwache aolewe, ni suna, ni dini imeruhusu. Lakini wengine wanasema Esma huyu alivyokuwa akimwambia Queen Darleen, akimuita Ishaka Mtoro mume wangu peke yangu. Sasa je, na yeye huyu mwanaume atakuwa anamuita mume wangu peke yangu au atakuwa anasema mume wetu? Kwa mujibu wa kaka yake Esma Ricard Momo anasema hakunaga mwanamke wa watu, kuna mwanamke wa mtu na mume wa watu. Umeona? Kwa hiyo si mbaya kwa Esma kuolewa mke wa tatu, na kuna nafasi nyingine nyuma inaendelea ya mke wa nne. Kwa hiyo ye hajali na amefurahia kabisa mahusiano yake pamoja na mume wake. Nikasema si mbaya tulijadili kwa pamoja jambo hili la Mange Kimambi, namna ambavyo ameamua kumchana Esma. Kwa upande wako unazungumziaje? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Jamani.
Attention guys.
Jamani, mapenzi ya Kihindi haya jamani. Tunapeana maua tena.
Oh.
Oh.